Karibu tena mtazamaji. Miaka 10 iliyopita watoto wawili kutoka familia ya kawaida walipata nafasi ya kipekee ambayo ilibadilisha maisha yao. Wayne Osoro na Keitha Keraita walimkaribisha Papa Mtakatifu Francis alipowasili Kenya mnamo tarehe 25 Novemba mwaka 2015. Wanapoungana na ulimwengu kumwomboleza Papa Francis, kumbukumbu ya siku hiyo imekuwa chanzo cha faraja na imani maishani mwao. Victor Ngaruiya aliwatafuta na kufanya mazungumzo na wawili hao ambao sasa ni wanachuo.
Katika bustani moja jijini Nairobi, tabasamu za ndugu hawa wawili zinaambatana na kumbukumbu ya picha moja kwenye rununu yao. Picha ya siku ambayo walipewa nafasi ya kukutana na mtu aliyegusa mioyo yao daima. Tarehe 25 Novemba mwaka wa 2015, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ulijawa na shangwe. Papa Francis aliwasili nchini Kenya na kati ya wale waliomkaribisha ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Keitha Keraita aliyekuwa umri wa miaka 9 na kakake Wayne Osoro wa miaka 12. Walimpokeza Papa Francis maua.
Wow, it's a very vivid memory. As I remember him asking as we gave the Pope Francis flowers, he was like, what's more beautiful, the flowers or you? And the moment was so awesome, we didn't have an answer.
Looking back at it, it was such a proud moment for me. He was such an elegant man and he surprised us with his kindness.
Leo hii Keitha ana miaka 19 na ni mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo kikuu cha Riara. Kwenye mkoba wake anajivunia kuibeba rozari, zawadi ya kipekee kutoka kwa Papa Francis.
When he gave me that rosary, I usually keep it close to me, carry it in my bag wherever I'm going. And whenever I'm faced with a challenge and I need to make a decision then and there, I usually go on my knees and pray about it or say the rosary, whatever first comes.
Kakake Wayne Osoro mwenye umri wa miaka 22 hivi sasa ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika chuo kikuu cha Nairobi. Licha ya changamoto za ujana, anaamini maamuzi yake mengi kwenye maisha yamechangiwa pakubwa na siku alipokutana na Papa Francis. Je, walipokeaje taarifa za kifo cha Papa Francis?
I am quite saddened. The Pope was a man who was known for his acts of peace, his acts of humility. He encouraged the world to judge less and care more for the people.
When a public figure died, I used to wonder, why would people post? Why would people feel bad yet they didn't know this person personally? But for him, it felt so personal. I was on the verge of tears.
Wawili hawa wanasema miaka 10 iliyopita walimpelekea Papa Francis maua, ila walirejea na zawadi ya kipekee ambayo ni taa ya imani maishani mwao. Kumbukumbu hiyo imebaki kuwa mwanga wa matumaini. Victor Ngaruiya, NTV.